Kitabu chetu cha maisha kimebeba mengi ndani yake, na yule wa kufungua na kusoma ni mimi na wewe. Kitabu hiki sehemu ya kwanza kimebeba mambo 8 ya kujua ili uishi na watu vizuri. 1. Epuka hasira za ovyo na kila mtu. Kuwa msikivu kabla ya kukimbilia maamuzi. Elewa kuwa ukiwa na hasira huwezi kupata suluhu ya jambo. 2. Usichukue maamuzi kabla ya kutafiti ukweli. Pengine wapo wanadamu wanaopenda kuonekana wao wema kwa kuumiza wengine. Mtuhumu mtu lakini mpe muda wa kumsikiliza. Usimshambulie mtu kwa maneno makali bila kujua ukweli. Ukijua ukweli, nafsi inaweza kukusuta. 3. Usiwatendee wengine ubaya ukadhani kuwa utakuwa salama. Ubaya haulipi kwa ubaya. Ipo siku ubaya wako kwa wengine utakurejea, kama sio kuwarejea watu wako, watu wa kizazi chako. 4. Mchukulie kila mwanadamu ni mkosaji. Tambua kuwa hata wewe unawakosea sana wengine na wanakuvumilia. Hivyo usiwe mwepesi wa kuadibu wenzio kwa ubaya. 5. Usipande mbegu ya chuki na ubaya katika jamii unayoishi ukadhani itakuacha salama. Chuki hukua kama mti utambao. Ukipanda ndani ya jamii yako haitakuacha salama na inaweza ikatafuna kizazi chako ukajutia. 6. Tambua kuwa yule unayeishi naye ni mwanadamu kama wewe. Mpe heshima na muonyeshe upendo hata kama huoni anafanana nawe. Maisha ni duara, huenda ulikuwa kama yeye au atakuja kuwa kama wewe baadaye. 7. Usiwe mwongeaji sana maongezi ambayo hayana busara. Kuongea sana kunapoteza busara. 8. Jiepushe na maisha ya kusukumwa na wengine kufanya jambo usilolijua manufaa yake. Jifunze kujitegemea kiakili. Kila unayemdhaniaye rafiki moyoni mwako yupo pamoja nawe na ukishirikiana naye. Wengi wa marafiki zetu hututumia sana kuliko tunavyoweza kuwatumia wao. 8. Jiepushe na maisha ya kusukumwa na wengine kufanya jambo usilolijua. Jifunze kujitegemea kiakili. Kila unayemdhaniaye rafiki moyoni mwako yupo pamoja nawe na ukishirikiana naye. Wengi wa marafiki zetu hututumia sana kuliko tunavyoweza kuwatumia wao. Na huu ndio mwisho wa kitabu hiki sehemu hii ya kwanza. Usikose sehemu ya pili. Ulikuwa nami msimulizi wako Daniel Michael.